Bwana asifiwe. Waibrania 10 mstari wa 25 inasema ya kwamba wala tusiache kukutana ibada kama wengine wanavyozoea kufanya, bali tutiane moyo na kufanya hivyo kwa bidii zaidi kadri mnavyoona ile siku ya Bwana inakaribia. Mtu wa Mungu, ningependa kukuzungumzia, ningependa kuzungumza na moyo wako, ningependa kuzungumza na nafsi yako, na pia ningependa kuzungumza na akili zako. Tunaishi katika siku ambazo shetani amejaribu na kung'ang'ana kuondoa watu katika ushirika wa watu wengine. Kuna mafundisho yamekuja, mafundisho potovu, mafundisho mbalimbali yasiyo na kweli na yasiyo ya kumpendeza Mungu, ya kwamba watu wanaelezwa ya kwamba makanisa sio kuabudu Mungu na makanisa sio ibada ambazo Mungu alikuwa amepanga ama jumba ambazo Mungu alikuwa amepanga ili watu wake wawe mahali pale. Watu wengi wanasema ya kwamba makanisa yale ni sanamu, makanisa yale sio ambayo Yesu alijenga. Na ni kweli Yesu hakulijenga kanisa ambalo ni jengo la mawe ama la mabati. Yesu alijenga kanisa ambalo ni wewe na mimi, na tunapokusanyika sisi ndio tunaitwa kusanyiko hilo. Dunia imejaribu kupinga kwa mafundisho mbalimbali, lakini tunapoangalia katika neno la Mungu tunahimizwa ya kwamba na tusiwache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Tunapoacha kukusanyika kama Wakristo, tunapokosa kukusanyika kama waumini, wale watu wa kimila, wale watu watenda dhambi, wale watenda maovu, wao bado wanaendelea kukusanyika. Wachawi na waganga bado wanaendelea na makusanyiko yao, na wanafanya hivyo ili kuathiri maisha yetu. Na sisi tu kile ambacho tuko nacho ama silaha tulio nayo ya kupingana na hila zao na hila za ile muovu ni kukusanyika kama waumini kwa kuhimizana na kufundishana. Hivyo basi, mtu anapokueleza ya kwamba ukose kwenda katika kusanyiko la watakatifu, ukose kwenda katika kanisa siku ya Jumapili ama siku ile ambayo wewe unaenda kuabudu, mtu yule hajakuletea hekima inayotoka kwa Mungu. Na ningependa ujue ya kwamba sauti ile ni sauti ya kutoka jehanamu. Paulo anatuambia katika Wakorintho ya kwamba na tusiwe wapumbavu tukose kufahamu mbinu za shetani. Mtu yule anataka kukutenga na washirika, anataka kukutenga na ndugu zako, ili wakati ambapo ibilisi atakuvamia akukute ukiwa peke yako. Hivyo basi ninakuhimiza na hata Jumapili hii ijayo, fanya mpango, fanya bidii, ujikute umeingia katika nyumba ya Mungu. Ninajua nyumba hizi zina mambo tofauti, nyumba hizi zina shida tofauti, lakini ingia.